Sana katika simulizi nzuri ya maisha itakayokuburudisha, kukuelimisha, kukutoa machozi na kukupa faraja. Kwa mara nyingine tena, ni mimi msimulizi wako Man Leonard kutoka Man Media ninayepatikana kwa namba 0713535475. Mtunzi akiwa ni Juma Hiza anayepatikana kwa namba 0712988278. Ungana nami katika mwendelezo wa sehemu ya tatu katika simulizi yako pendwa ya Nilivyoolewa na Shoga Bila Kujua. Ilipoishia sehemu ya pili. Siku ziliendelea kukatika. Baada ya kuwa nimefanikiwa kutimiza ndoto zangu, ndipo hapo ambapo Joshua aliniambia mipango yake kuhusu kunioa. Kwa jinsi alivyokuwa akinieleza, alionyesha dhahiri kama ni mtu ambaye alikuwa na haraka sana kutimiza jambo hilo. Aliponiambia hivyo, kiukweli sikuona sababu yoyote ya kupinga. Hivyo nilikubaliana naye kwa moyo mmoja. Nilimpenda sana Joshua. Alikuwa ni mwanaume mwenye umuhimu mkubwa sana maishani mwangu. Kila kitu kilichotokea katika maisha yangu alihusika yeye kwa 100%. Baada ya kupanga mipango ya kufunga ndoa, dini ndiyo ilionekana kuwa kikwazo kikubwa, kitu ambacho kilichofanya mipango hiyo ionekane kuingiwa na dosari. Na hapa ndipo mmoja kati yetu alitakiwa kubadilisha dini ili ndoa hiyo iweze kufungwa kwa taratibu zilizopangwa. Kama ndio mara ya kwanza kuungana nasi katika YouTube channel yetu na Facebook page yetu, tunakuomba tusupport kwa kulike, kushare na kusubscribe ili ujiunge katika timu yetu ya nguvu ya Man Media. Usisahau kubonyeza kikengele na kuchagua all notifications ili uwe wa kwanza kabisa kuona simulizi zijazo pamoja na vipindi vizuri kabisa vitakavyokuja hapo baadaye. Haya, karibu na tuendelee na sehemu yetu ya tatu ya Nilivyoolewa na Shoga Bila Kujua. Kutokana na mapenzi ya dhati ambayo nilikuwa nayo kwa Joshua, niliamua kubadili dini. Na ndipo nilibadilisha dini kwa ridhaa yangu mimi mwenyewe na kuwa Mkristo, ambapo nilichagua kuitwa jina la Elizabeth. Niliamua kufanya hayo yote kwa sababu ya mapenzi ya dhati niliyokuwa nayo kwa mwanaume huyo. Ingawa uamuzi huo wa kubadili dini uliwachukiza sana wazazi wangu, lakini kutokana na umuhimu mkubwa aliokuwa nao mwanaume huyo katika familia yetu, wazazi wangu hawakuwa na jinsi ya kufanya, ilibidi wakubali tu. Baada ya mambo yote kukamilika, hatimaye niliolewa na Joshua, tukawa mwili mmoja kama Biblia inavyosema. Hakika hakukuwa kuna siku ambayo nilifurahi katika maisha yangu kama siku yangu ya harusi. Nashindwa kueleza furaha ambayo nilikuwa nayo katika siku hiyo. Nilichokuwa nikikiona ni maisha ya furaha na amani ambayo ningeenda kuyaishi katika ndoa yangu. Kila nilipokuwa nikimwangalia Joshua machoni mwake, nilimuona ni mwanaume mwenye mapenzi ya dhati sana kwangu. Nilimuona baba wa watoto wangu ambaye ningeenda kuanzisha naye familia siku za usoni. Siku hiyo, majira ya usiku tulipotoka ukumbini, tukaenda katika hoteli ya kifahari sana kwa ajili ya fungate, ambapo tulipanga kukaa katika hoteli hiyo kwa siku 7. Wakati tulipokuwa ndani ya chumba hicho cha hoteli, kiukweli nilifurahi sana kuwa karibu na Joshua na kuwa mume wangu. Ukumbuke katika kipindi hicho chote cha uhusiano wetu sikuwahi kufanya naye mapenzi hata siku moja. Na licha ya hivyo, na katika maisha yangu sikuwahi kushiriki tendo la ndoa na mwanaume yoyote yule. Kwa maana nyingine, nilikuwa bikira. Nilijitunza kipindi hicho chote huku nikiamini siku moja Joshua angeweza kunitoa usichana wangu. Siku hiyo ya fungate ilikuwa ndio siku ya pekee ambayo nilitegemea Joshua angenifungulia njia katika dunia ya mapenzi. Nilijiandaa kwa kila kitu, lakini kitu cha kushangaza, usiku mzima niliolala na mume wangu Joshua hakunifanya kitu chochote kile, na hilo likazidi kunichanganya, nikazidi kushangaa sana. Kiukweli nilianza kuingiwa na wasiwasi moyoni mwangu. Sikujua mume wangu alikumbwa na tatizo gani. Na ni hapo ambapo kichwa changu kikaanza kuwa na maswali lukuki ambayo yalikosa mtu wa kuyajibu kwa wakati huo.
Siku iliyofuata majira ya asubuhi, baada ya kumaliza kunywa chai, ilibidi nimuulize mume wangu alikuwa na tatizo gani, kwa sababu haikuwa hali ya kawaida kwa mwanaume rijali kulala na mke wake usiku mzima bila kushiriki tendo la ndoa, na hususan ilikuwa ni siku ya kwanza ya ndoa yetu na hatukuwahi kushiriki kitu chochote kile. Mume wangu, upo sawa? Kuna tatizo lolote? Mume wangu Joshua alijibu, hakuna kitu mke wangu, mbona nipo sawa tu. Joshua, mume wangu, una uhakika? Nilimuuliza tena huku nikionyesha kuwa na wasiwasi na jibu lake. Joshua alinijibu, ndiyo, nipo sawa mke wangu. Nilitamani sana kumuuliza ni kwa nini usiku mzima nilionana naye hakufanya mapenzi na mimi, lakini kama mwanamke niliyoumbwa na haya usoni, nilishindwa kufanya hivyo. Nilibaki na dukuduku hilo moyoni mwangu, nisijue wapi pa kulipeleka. Kichwa changu kilianza kukumbuka mambo mengi sana. Nilikumbuka miaka 3 iliyopita kuna siku niliwahi kukaa na mume wangu katika chumba cha hoteli na hakunifanya kitu chochote. Nilipomuuliza, alisema kwamba alitaka kusubiri siku ya ndoa ifike ndio tuweze kufanya kitendo hicho, kwani hakutaka kuniharibia ndoto zangu. Sikutaka kuwaza tena, maana sikutaka kumfikiria vibaya mume wangu. Nilichoamini, pengine hakutaka kufanya mapenzi na mimi kwa sababu hakujisikia vizuri kutokana na uchovu wa sherehe ya harusi iliyofanyika ukumbini. Masaa yalizidi kukatika huku tukifurahia fungate letu hotelini hapo. Ilipofika usiku majira ya saa 2 hivi, ndipo hapo mume wangu aliniambia kwamba anataka kwenda bafuni kuoga. Nami nikamjibu ingekuwa vizuri sana kama tungeweza kwenda kuoga pamoja mume wangu, kwa sababu nilitamani ukaribu wake zaidi na zaidi. Hebu subiri kwanza, aliniambia huku akinizuia kuingia naye bafuni. Muda huo nami nilikuwa nimeshavua nguo zangu zote na nilikuwa nimeshajifunga taulo kama yeye. Nilimuuliza mume wangu, kuna nini mume wangu? Hapana mke wangu, hatuwezi kuoga pamoja, aliniambia hayo maneno ambayo yalinishangaza sana. Kivipi na wakati wewe ni mume wangu? Nielewe mke wangu, naomba nielewe, hatuwezi kuoga pamoja. Aliponijibu hivyo, akaingia bafuni, akajifungia mlango, na ni sekunde chache tu nikaanza kusikia maji yakimwagika kuashiria kwamba alianza kuoga. Nilibaki nimesimama wima huku nikiwa siamini kile kilichotokea. Kitendo cha mume wangu kunikataza kwenda naye kuoga kiukweli kilizidi kunichanganya vibaya mno. Sikuwa na la kufanya, ilibidi nivumilie mambo yote yaliyokuwa yakitokea, huku nikiamini kadri siku zilivyokuwa zinasonga mbele ndivyo mume wangu ambavyo angebadilika na kuwa sawa. Baada ya dakika chache kupita, mume wangu alitoka bafuni kuoga, ambapo nami nikaingia. Nikatumia dakika kadhaa tu, nilipomaliza nikatoka na kurejea chumbani, ambapo nilimkuta mume wangu amevaa nguo, na kwa muonekano ambao alionekana mume wangu, alionekana dhahiri kwamba muda huo alitaka kutoka. Mume wangu, unakwenda wapi usiku huu jamani? Ina maana umesahau kwamba tupo katika fungate mume wangu? Nilimuuliza huku nikimshangaa. Mume wangu aliniambia, kuna mahali naenda mara moja, sitachelewa kurudi. Lakini mume wangu, si unajua kwamba tupo katika fungate? Ndiyo najua mke wangu, lakini nimepigiwa simu ya ghafla na kuna mtu naenda kuonana naye ambaye ni wa muhimu sana, sitochelewa kurudi. Sawa mume wangu, ila kuwa makini. Usijali mke wangu, aliniambia, kisha akaondoka. Nilibaki katika chumba chetu cha hoteli kwa muda wa masaa 4 hivi. Ilipofika majira ya saa 6 za usiku, mume wangu alirudi. Sikutaka kumuuliza mahali alipotoka zaidi ya kumpa pole huko atokapo. Pole mume wangu. Asante. Mume wangu aliniuliza, vipi umeshakula mke wangu?
Nilimjibu, ndiyo, nilikumbuka kumpigia simu mhudumu akaniletea chakula. Nimekula na nimeshiba. Vizuri. Kwa jinsi mume wangu alivyoonekana akizungumza muda huo, alionyesha kuchoka sana. Hata hivyo, hakutaka kuzungumza muda mrefu. Alichokifanya, akavua nguo alizokuwa amezivaa, akaingia bafuni kuoga kwa ajili ya kuondoa uchovu aliokuwa nao. Alipomaliza, alirudi tena chumbani ambapo hakutaka kuzungumza tena na mimi jambo lolote tena. Akapanda zake kitandani, akalala usingizi fofofo. Sio siri, kuna muda nilitamani kumwamsha mume wangu ili anipe haki yangu ya ndoa, lakini kutokana na uchovu ambao alikuwa nao, ilinibidi nimwache apumzike, huku nikiamini labda siku inayofuata angeweza kunipatia haki hiyo. Kwa kipindi hicho, hakika kilikuwa ni kipindi kigumu mno kwangu. Niliendelea kumvumilia mume wangu bila kujua kitu kilichojificha nyuma ya pazia. Siku hiyo ya kwanza ya fungate ilipita nikiwa sijafanya chochote na mume wangu. Kwa jinsi nilivyokuwa nikiishi naye, ni kama vile tulikuwa ndugu wa damu. Mpaka kufikia hapo, unaweza kuona ni jinsi gani nilivyokuwa kwenye wakati mgumu mno kumvumilia mwanaume ambaye alikuwa hana hisia zozote zile juu yangu. Kuna muda nilikuwa nikihisi labda pengine sikuwa najiweka katika mazingira ya kumshawishi mume wangu anitamani. Nilipohisi hivyo, sikutaka kupoteza muda hata kidogo. Nikaanza kujiweka katika mazingira ya kumshawishi ili anitamani. Lakini katika siku zote ambazo nilizokuwa katika fungate, hakuonyesha kushawishika na mimi. Baada ya kupita siku 7 ambazo tulikaa hotelini humo kwa ajili ya fungate, hatimaye tulirudi nyumbani. Siku hiyo mume wangu aliamua kunifanyia surprise kwa kunipeleka katika nyumba mpya ambayo aliamua kuijenga kisirisiri maeneo ya Msasani. Tulipofika katika nyumba hiyo, ilikuwa ni nyumba ya kifahari sana. Mume wangu aliniambia kuanzia siku hiyo na kuendelea, maisha yetu yatakuwa hapa. Nilimjibu mume wangu, sawa mume wangu, ni nyumba nzuri sana. Nimeipenda kiukweli ukweli, nimeipenda tena sana. Nilimwambia mume wangu huku nikionyesha hali ya furaha niliyokuwa nayo moyoni mwangu kwa wakati huo. Usijali mke wangu, aliniambia huku akiachia tabasamu pana sana. Kwa furaha niliyokuwa nayo, nilimkumbatia mume wangu bila kutegemea na nikamwambia, nakupenda sana mume wangu. Joshua, mume wangu alinijibu, nakupenda pia mke wangu, huku nikiwa bado katika kumbatio lake. Hapa naomba nikwambie kitu msikilizaji na mfuatiliaji na mwanafamilia wetu wa nguvu wa Man Media. Mume wangu alikuwa akijitahidi mno kunitimizia kila kitu nilichokuwa nahitaji katika maisha yangu. Ukumbuke mpaka kufikia hapo, yeye ndiyo aliyenisomesha na kuwasaidia wazazi wangu kutoka katika dimbwi kubwa la umasikini waliokuwa nao. Japokuwa alifanya mambo mengi makubwa sana na kutimiza mahitaji yangu, lakini huwezi amini, tangu nilipofunga naye ndoa mpaka kufikia leo hii, mume wangu hakuwahi kufanya mapenzi na mimi, wala hakuwahi kuushika mwili wangu kivyovyote vile. Na kama ingetokea ukamuuliza mume wangu mwili wangu uko vipi, sidhani kama angekuwa na jibu la swali hilo, kwa sababu hakunifahamu, aliishia tu kunitazama kama sanamu. Tulianza kuishi katika nyumba hiyo huku nikiendelea kufanya kazi zangu kama kawaida, na mume wangu naye alikuwa akiendelea na shughuli zake kama kawaida. Mwezi mmoja nilioishi katika ndoa yangu, nilimheshimu sana mume wangu. Sikutaka kabisa kumsaliti, ingawa huko nje nilipokuwa nikitoka, nilikutana na wanaume ambao walinisumbua na kunitaka kimapenzi. Katika kipindi hicho chote, niliendelea kumtunzia heshima yake kama mume wangu wa ndoa. Huu ni mwisho wa sehemu ya 3 na ndio mwanzo wa sehemu ijayo. Je, unahisi ni nini kitaendelea kwa Zakia wetu ambaye sasa ni Elizabeth, ambaye ameingia kwenye maisha ya ndoa rasmi na Joshua? Tafadhali usiache kulike, kucomment na kushare simulizi hii kwa ndugu jamaa na marafiki zako wanaopenda simulizi.
Tukutane katika sehemu inayofuata ya simulizi hii ya maisha itakayokuacha na somo kubwa sana. Kwa mara nyingine tena, ni mimi msimulizi wako Man Leonard kutoka hapa Man Media, ninayepatikana kwa nambari 0713535475. Mtunzi akiwa ni Juma Hiza anayepatikana kwa nambari 0712988278. Usiache kusubscribe na kubonyeza kikengele na kuchagua all notifications ili uwe wa kwanza kupata sehemu ijayo ya simulizi hii kabambe ya Nilivyoolewa na Shoga Bila Kujua, hapa hapa kwenye YouTube channel yako pendwa na page yako pendwa ya Man Media. Asante.